Mtazamaji, unapotuona tunaelekea kwa eneo la tukio. Na mpenzi mtazamaji, unayopoona sasa mto wa river umevunja kingo na unaona watu wanashangaa sana, watu wameshindwa kwenda hata kazi jamani. Ni kubaya. Gavana Sakaja, popote ulipo, natumai unaona haya mambo.
Mwanze pia sisi tunaomba tunatumai. Tulete tumwambie
Jamani, mto umevunja kingo jamani, hadi kwa vibanda. Hii jamani wa. Hii ni hatari kwa maisha. Hii imebeba watu. Kiasi. Jamani, hebu. Tuna rekodi tu. Sawa. Sawa. Sawa.
Ndio watu wa media.
Si ni watu wa media.
Hata mimi mtoto wangu alienda na hii maji bana.
Ati?
Alienda na hii maji.
Uko serious?
last year.
Kuna watu wameenda na maji?
Last year, mwezi wa 11.
Oh, last year. Oh, na sahi?
Jana watu walianguka hapa.
Vijana
Jana walianguka hapa. Nane hapa.
Kuna wenye wameenda?
Ya jana.
Wakapatikana?
Mamadhari ati wanajichocha, unaona hawa? Mtu anataka kuvukisha watu na mkokoteni, mkokoteni plus hawa.
Watu watano.
Wakaenda. Sasa wana So guys, as you can see, this is what is happening. The river imevunja kingo zake. Hey, I'm very sure imebeba watu hii. So tutangoja tuone.
Nimepita ililino hiyo.
Hii haijawahi jaa hivi. Ever.
Na jana Sakaja nasikia alisema watu wahame. Alikuwa amepeana order watu wahame. So this is what is happening. So tunataka tuende kwa maeneo mengine, kwa manyumba sasa. Nasemekana nyumba pia zinajaa, si ndio? Ama watu na nataka kutoa maoni. Nani alishuhudia ikianza?
We, si mnisaidie na mtoto wangu alienda pia kutangaza hata mimi. Mtoto wangu alienda na maji.
Oh, jana. Sawa, ongea.
Last year.
Unaweza ongea tu.
Mtoto wangu alienda na maji last year.
Ewe, unaitwa nani?
Naitwa Selina Njeri.
Unatoka wapi?
Nakaa hapa Kariadudu.
Na uliwahi pata usaidizi?
Sijapata usaidizi yoyote. Alienda last year mwezi wa 11 tarehe 8 mpaka leo sijapata usaidizi yoyote.
Na huyo mtoto alipatikana?
Hajapatikana.
Oh, mtoto alienda na maji na hajaipatikana. Last year. Wow, this is so sad.
Wakapi wa bwana Sakaja akam.
This is so sad. Mwambie ongelesha yeye.
Ah, walai bwana Sakaja, ngacha nimalize nika.
Nani anataka kuongea? Toka. Sasa tuende kwa manyumba. Tuende kwa manyumba.
Twende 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 twende.
Sawa. Wewe mtu. Hebu leta. Leta. Manzi. Ni gas. Si mtu kwenda. Oh,
Imebeba watu mpaka kwa manyumba.
kwa manyumba. So this is the situation people are
Kumekuwa kumoto sana.
Ongea tu.
Kumekuwa kumoto sana. Haki tafadhali serikali, tunaomba usaidizi. Hatujui tunaweza fanya aje kwa kweli.
Niko na maoni.
Ule jamaa alisema atatuwekea wall mpaka huko chini.
Ni aje? Wacha nichukue media. Ngori. Lakini watakam late.
Late, no? Kwa majina hapa naitwa Michael Trotter. Kwa kweli shida ziko nyingi sana. Kwa leo venye mvua imenyesha kwa kweli hatujui tunaweza fanya aje.
Ndio tunaenda kwa eneo hili.
Tunaendea kwa eneo, tunaelekea kwa eneo Kasabuni. Nasikia manyumba ya maji. Kwa kweli tunaenda tukusaidia sasa.
On our way to To another location, tuende tuone what is happening.
We are going to see the situation that is going on on Kasabuni.
Getting worse. If uko Nairobi na unaishi karibu na river, kindly evacuate if you can. Yeah, beba vitu zako za maana uende mahali alafu utarudi.
Yes. Ni mvua.
Juu inakuja usiku tena.
Hey.
Inakuja usiku. Na hii ni risk sana.
Mbaya kabisa.
Ni risk.
Unaweza sema nini vile umenini?
Mimi tunaweza sema serikali nilipe, kwani nini?
Umefanya nini ndugu yangu?
Umefanya kazi gani?
Mimi kitu nimefanya, kazi nimefanya, nimetoa watoto kwa nyumba.
Eh?
Serious.
Eh.
Maji ilikuwa imewaenda.
Eh.
Na bado acha tufike kwa
Eh.
Mwenzangu, ndio tunafika.
Tuko Kasabuni.
Tuko Kasabuni, tunaelekea kufika. Ndugu dada watazamaji, kwa maeneo ya Kasabuni na maji imejaa kweli kweli. Ingia hivi.
Mimi naogopa hadi.
Ongea tu. Sema venye kwenye kumeingia maji karibu shote ya dedi.
Experience.
Una feel aje?
Acha kucheka, watu wanalia.
Okay, tuna huzuni sana kwa sababu ya mvua imefanya yani tukue tuna lose mingi sana. Kuna wenye wamelose vitu zao, lakini kuna wenye wamelose maisha zao. It's very painful for us watu wa kuna wenye wamebebwa hata mbuzi hata kila kitu zimeenda, so tunaomba tu serikali achukue hatua hivyo tu.
Mumeona hivi watu wakienda?
Watu wamepita na maji na wameshaenda.
Tangu jana
Kila kitu, vitu, vitanda, mali za watu pia zimeharibika.
Wale Sakaja chezekaye.
Serikali tusaidieni bana, si tuko mbaya.
Tafadhali Sakaja, tunaomba usaidizi wako hapa. Unaona kenye imefanyika, mvua imenyesha kwa ugumu na
Hatuna hata pa kulala.
Hadi nasikia kuna wengine waliamka saa 6.
Saa 5. Amka saa
5. Maji imeanza kuingia saa 4 ya usiku.
So kwa nyumba zingine zilifika saa 5.
Saa 3.
Mpaka saa hii manzo tuko nje na watoi.
Vitu zimeenda. Kitanda hakuna.
Kiti hakuna.
Chakula
Kwenye mnapigiwa kura mnasikia kwenye watu wanakufa myuko mko kwa nyumba zenyu.
Tunaomba serikali
Wamedozi.
Hata watoto baridi na wakula nje.
Oneni watu wengine kutoka saa 3. Wako nje saa 3 usiku.
Wengine hadi walikuwa wanakufa.
Hawako pale.
Tumeenda walai, tumeenda walai. Si tusaidie ama ni aje? Aki hata sijui niseme nini bro. Niseme nini? Ni godi tu, ni godi tu. Shukran.
Sawa. Ah, ni aje? Wacha nichukue media. Ngori. Lakini watakam late.
Late, no?